الرحمن المعبود في كل زمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون الكرام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة، ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا كتاب ولا هدى ولا كتاب منير. ويقول عليه الصلاة والسلام فيما روي عن ابن عمر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك. الحديث. أيها المسلمون الكرام، baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ni kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kuwa ametuwafikia kuweza kuipata siku kama hii ya leo, na vile vile kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kutuchagua mimi na wewe wachache katika wengi ambao kwamba tuliomo ndani ya ulimwengu, lakini Mwenyezi Mungu amenichagua mimi na wewe kuweza kuweko mahala kama hapa wakati kama huu. Ikhwani fillah, leo tuiangalie hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hadithi ambayo kwamba inatufunza mambo makubwa ndani yake. Hadithi yenyewe imepokelewa na Sayyidina Abdullah bin Umar bin al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Allahumma, ewe Mola, inni, hakika yangu mimi, a'udhu bika, najilinda kwako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min zawali ni'mati, kwa kuondokewa na neema. Min zawali ni'matika, kuondokewa na neema yako. Wa fujaati niqmatik, na kuja Ya ghafla, bimaana kupatwa na matatizo ya ghafla. Wa tahawuli afiyatik, na kubadilika kwa afya yako ambayo umenipa. Wa jamia sakhtika, na vile vile najilinda kwako wewe kupatwa na hasira zako. Haya takriban ni mambo manne. Mambo manne haya ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba ni rasilimali za mwanadamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika, ya Rabbi, najilinda kwako kuondokewa na neema yako. Neema gani? Neema ipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu ametupa neema nyingi. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'an, alam tara anna Allaha sakhkhara ma fi samawati wa ma fil ard, hamuoni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevidhalilisha vilivyomo katika mbingu, amewadhalilishia vilivyomo katika ardhi. Leo ni vingapi ambavyo kwamba twavitumia katika ardhi kama hili bila ya ruhusa yake? Ni vingapi ambavyo kwamba twavistafidi, twapata faida navyo katika dunia kama hili? Lau tu tutaanza kuzihesabu neema alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi sana. Mwenyezi Mungu katika aya hii akasema, wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina. Mwenyezi Mungu akawaelezea, akawamiminia, akawapa neema dhahiratan, zilizokuwa waziwazi ambazo mwaziona, wa batina, na zilizofichika hamuzioni. Leo hii tukiambiwa tutafute tanki la huu upepo unaovuma, nani atakayopata? Miongoni mwa neema alizotupa Mwenyezi Mungu ni mja kuwa na mali. Miongoni mwa neema alizotupa Mwenyezi Mungu ni mja kuwa na uzima. Miongoni mwa neema alizotupa Mwenyezi Mungu ni mwanadamu kuwa uhai. Miongoni mwa neema alizotupa Mwenyezi Mungu ni mwanadamu kuwa ni Muislamu. Miongoni mwa neema alizotupa Mwenyezi Mungu ni kutuchagua mimi na wewe tukawa ni waumini. Lakini hebu turudi tu kidogo hapa tuangalie ni wangapi leo hii wamepata neema ambayo kwamba ni neema ya Uislamu. Ni wangapi ambao kwamba wana neema ya kuwa wao wamezaliwa ndani ya Uislamu lakini hawayatekelezi yale ya Uislamu? Ni wangapi ambao kwamba wamebahatika leo hii wakapata neematul afia na wakawa hawajafika mahala kama hapa? Ni wangapi? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema yajilinda kwamba kuondokewa na neema, turudi tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, saa nyingine hukupa neema Na neema kama ile ukiitumia vizuri ikawa ni ziada kwako wewe na ni faida kwako wewe, na ukaitumia vibaya, usipoitambua neema kama ile, Mwenyezi Mungu huibadilisha neema kama ile akaijalia ikawa ni neema badala yake, badala ya kuwa ni neema ikawa ni nikma, badala ya furaha ikawa ni dhiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupa habari, asema ndani ya Surat Al-Kahfi, hebu watajie ewe Muhammad kuhusu watu wawili ambao kwamba watu hawa, huyu mmoja tumemjalia ana mabustani, ana kila kitu, ana kila anachohitaji, ikiwa ni mabustani, mashamba yana mazao ya kila aina ndani. Na huyu mwingine tumempa, lakini tumempa kidogo. Na hii ndiyo hatari ya mwanadamu, kwamba saa nyingine anaweza akapewa vitu vingi ambavyo anaviona kwamba kwake yeye ni thamani kwake yeye, lakini kumbe ni mtihani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuamwangalia mwanadamu kama yule anafanya nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule mmoja mwenye amepawa mali, amepawa na watoto, anajifakhiri mbele ya mwenzake. Faqala lisahibihi wa huwa yuhawiruhu ana aktharu minka malan wa walada, mimi nina mali mengi, mimi nina watoto wengi, lakini pia vile vile huniwezi kwa lolote. Wa a'azzu nafara, mimi bana huniwezi mimi. Wewe kila upande ukija pande ya watoto mimi ninao, ukitembea huku nina watoto, tembea huku ninao, mbele yangu wako, nyuma wako, yani mimi natembea kana kwamba nimeekwa ni rais, niko katikati kwa kupitia watoto kama hawa. Ukija upande wa mali, mali ninayo, lakini ule mwenzake mali yake ni kidogo, lakini akawa ana shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamwambia ule mmoja kujifakhiri kwake, ule mwenzake anamuhusia, ewe ndugu yangu, usijifakhiri, kwani kuna leo na kesho. Akija akitahamaka, fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa wa hiya khawiya. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi, akapambaukiwa. Jana alikuwa yajifakhiri mbele ya mwenzake, mimi nina kadhaa, mimi ni hivi, mimi ni vile, mimi huniwezi, mimi, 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 mimi. Lakini mara si mara, fa asbaha yuqallibu kaffaihi, kunani? Ageuza geuza vitanga vyake vya mikono, kama vile ambavyo kwamba mtu amepatikanwa na matatizo ghafla, anaanza, kuna nini shekhe, mbona sifahamu, mbona hivi? Fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa wa hiya khawiyatun ala urushiha, kawa anageuza, hajui sasa ametabakwa, hafahamu cha kufanya. Hii ndio hali inayokuwa. Kwa hivyo saa nyingine Mwenyezi Mungu anakupa neema, ukishukuru, fa in shakartum lazidanakum, mkinishukuru neema kama ile naifanyia tajdid, naizidisha, lakini mkinikufuru, inna adhabi lashadid. Zamani unaponishukuru na kuongezea, ukinikufuru na kuadhibu. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Qalam anatupa kisa cha bwana mmoja ambaye alikuwa na bustani na shamba kama lile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amembarikia bwana kama yule, akawa shamba kama lile. Ule bwana desturi yake anapanda, akisha kupanda, akimaliza mavuno yakifika wakati wa kuvuna, huwa yawaita wale masakini, wale mafukara, wale ambao ndio wahusika wanaohitajika kupata, basi yawaita, wanakuja wanavuna. Wakisha kuvuna, wakimaliza, kila mmoja baada ya mavuno anachukua kiwango anachoweza kubeba. Hii ndiyo desturi ya baba kama huyu. Baba ikafika wakati baba akafariki, na hii ndio hatari ya mzazi kutokuachia nasiha watoto wake ya kuwaelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatari ya kutokuwafundisha dini watoto wako, mambo huenda wakaja wakayabadilisha kwa hali kama hii. Watoto wale baba alipokufa wameachiwa bustani kama lile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaonja wale mabwana, inna balawnahum kama balawna ashaba janna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wala yastathnun fatafa 'alayha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun. Mpaka mwisho wa ayati kama hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale vijana walikuwa ni watatu. Vijana kama wale wakakaa chini, wakaanza kuambizana, jamanini, baba yetu alikuwa na tabia, akisha kupanda, wakimaliza wale maskini kupanda, makulima kama yale yakikua, yakifika wakati wa mavuno, baba huwaita maskini, wakaja kuvuna, kisha akawapa cha kuwapa. Lakini angalia hatari ya kwamba watoto hawakuwa na elimu ya kuweza kujua kwamba kwa nini baba yao alikuwa neema ananeemeka kama vile, kwa nini baba yao akiwaita wale watoto wale maskini na kuwapa yale, wao wamemuona baba yao yuko analog, wao ndio wako digital. Wakasema kwamba jamanini, hapa tutaenda kuvuna kuanzia saa 10 alfajiri, kabla wale maskini hawajakwenda kuingia katika shamba. Nyinyi jamanini, twendeni mapema sisi tukavune. Wakakaa, ilipofika siku, maskini wajua kesho twenda sisi kwa shamba la mzee fulani. Wale vijana fatanadau musbihin anigdu ala harthikum in kuntum salimin. Haya jamaa, twendeni mapema kabla maskini hawajaja, twendeni tukavune. Kumbe Mwenyezi Mungu aliwajua nia zao. Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubi allati fi sudur. Mola hataki uso wako, Mola hataki mwili wako kuwa kibonge utakavyokuwa, kuwa mrefu utakavyokuwa, kuwa na rangi utakayokuwa. Mola ataka moyo wako, nia yako. Huu moyo.
Nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowajua wale vijana kwamba wamekusudia kutokuwapa haki ya masakini, Mwenyezi Mungu usiku ule akatuma moto ukaja ukaunguza makulima yote. Walipofika, falamma raauha qalu inna ladallun. Wao walipofika shamba limeteketea lote, limeteketea lote, hakuna kilichobakia. Wakaanza kuambizana, jamani, hili ndio shamba letu? Hapana, tumepotea njia, sio shamba letu hili, hebu turudini. Wanarudi, wakifika mwanzo wanakuta shamba ni hili, wakiingia sema la, hili sio shamba letu, mpaka kukapambazuka. Wakitahamaka, shamba limeteketea lote. Nini? Kuondokewa na neema ghafla. Mmoja akamwambia, laula tusabbihu, laula lau. Wakati ule tulikuwa tunayazungumza haya maneno, lau tungalimuweka Mola mbele, lau tungelimuomba Mwenyezi Mungu kabla ya kuongea tungelifaulu, lakini tulijisahau. Faaqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatalawamun, wakawa wao kwa wao sasa, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Lakini yote haya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atufundisha siku zote, ukiipata neema kuwa ni mwenye kuichunga. Miongoni mwa kuichunga, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neema kama ile asiiondoshe ghafla. Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'mati, najilinda kwako wewe kuto kuondokewa na neema, na haswa kuondokewa na neema ghafla ni hatari. Waweza kuondokewa na neema ghafla ukazukiwa na wendawazimu wa ghafla. Hii ndiyo hatari na ndiyo balaa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii, jambo la pili alilolishtakia kwa Mwenyezi Mungu ni nini? Watahawuli afiyatik, kubadilikiwa na afya. Leo mzima, mara ghafla pap umeanguka, mara kesho umekuwa ni mgonjwa. Lazima tuhakikishe kwamba twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulindie afya. Hata leo hii Waislamu sisi twachezea afya. Mtu anakuwa na afya bora, lakini unamuona mtu anafanya machezo. Mtu ana afya anachezea, haipi haki ya afya kama ile. Ukitaka kujua thamani ya afya, ndugu yangu Muislamu, nenda hospitali, kaingie katika wodi, tuangalie wale ndugu zetu ambao kwamba wanapambania afya. Ndio utakuta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mambo aliyokuwa akijikinga nayo, moja, tahawuli afiyatik, kubadilikiwa na afya kwa ghafla. Na katika mambo ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiyaomba ni kupewa afya njema, ni kupewa afya. Na ndio utakuta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawa anatusisitiza, idha sa'altumullaha fas'aluhu al-afiya wal-afwa, mkimuomba Mwenyezi Mungu basi kithirisheni kumuomba afya. Afya ndiyo rasilimali, afya ndiyo kila kitu. Wewe leo hii kaumwa na ukucha, hata kuja kuswali hapa ni dhambi. Ukucha peke yake ukiwa wauma, hata ukija hapa basi kwa sababu ya ukucha. Leo mtu anaumwa na kichwa, atakuja hapa yuko tayari kuja kuswali kwa kuketi kwa sababu ya umwa na kichwa. Mbona usiswali kwa kusimama? Naumwa na kichwa. Leo mtu yaumwa tu na kiungo fulani, hapati usingizi, Usiku kucha anakesha. Kwa sababu ya nini? Amekosa afya. Mimi na wewe tunaipata afya, twaichezea. Kuna watu katika ulimwengu huu wanaitafuta hiyo afya. Kuna watu katika ulimwengu huu wanataka wawe na afya njema, lakini hana taimu hiyo, anashinda na madawa, yuwalala na madawa. Mimi na wewe afya hatumezi dawa yoyote, hatunywi ya kunywa, hatunywi ya kuchemsha, lakini walillahi alhamdu tunayo afya. Leo ni wangapi Waislamu wako na afya hawajaingia kumsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala? Wako majumbani. Ni wangapi katika mimi na wewe barobaro mwenzangu wana afya, siha mzima, na wako mitaani watembea wafanya ukorofi? Ni wangapi? Lakini mimi na wewe leo tutapoichunga hii neema ya afya, basi ndiyo kitu kikubwa kwa mwanadamu katika maisha yake yote. Miongoni mwa Mambo Aliojikinga Nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fujaati niqmati, kupatwa na matatizo ya ghafla, kupatwa na matatizo ya ghafla. Leo wengi ambao kwamba mtu anakuwa katika furaha, katika bashasha, mara ghafla linakuja tatizo linakuwa ni lenye kumbabaisha. Kweli hakuna mtu anayeomba matatizo, lakini siku zote jifungamanishe kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukinge kwa matatizo kama haya, akukinge kwa kila jinsi ya matatizo, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kujiliwa na matatizo ya ghafla. Uweza kumwona mtu yuwatembea akizungumza peke yake, kumbe ni yale matatizo yaliyompata kwa sababu ya kumjilia nini? Ghafla. Na ya laiti ingelikuwa matatizo ya piga simu au ya na taarifa, basi hakuna ambaye angekubali kujiliwa na matatizo. Jambo la mwisho, tukithirishe sana kujilinda na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kujilinda na hasira za Mwenyezi Mungu ni kuyaepuka yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza na kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu bi qawlihi al-mutalib fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina ajma'in,